Nafikiri kila mmoja anaifahamu hii gari ambayo unaitizama hapa. Hii ni Audi ambayo mtu mzima Harmonize Konde Boy amekuwa akiitumia. Tunafahamu issue ambayo ilikuwa inaendelea baina ya Harmonize pamoja na Sarah. So nikukumbushe tu kwamba kama unakumbuka bwana, Sarah aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na hii gari, na mimi nikaona hapana, tufahamishiane tu kwamba jana Harmonize alikuwa zake Mlimani City akiwa na mwanaye. Hizo stori zote tuliweza kusogezea na ukaenjoy kutizama kile ambacho Harmonize alienda kukifanya kwa mwanaye ambaye tunamfahamu kama Zulea, au sio? Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana na washikaji wengi sana huko mtaani ambao wanamfuatilia Harmonize ni kuhusiana na mahusiano yake. So nimekumbuka baada ya kuiona hii gari ambayo anaitumia Harmonize na amembeba mtoto wake ambaye alikuwa amemficha kwa muda mrefu sana, na yeye alizungumza kwamba alikuwa amemficha kwa muda mrefu kutokana na mahusiano ambayo alikuwa nayo kati yake yeye na Sarah. So aliweza kufanya hivyo ili kuweza kulinda mahusiano ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho huenda kilisababisha yeye asiweze kumweka hadharani mtoto wake huyu Zuu. So baada ya kuiona hii gari nikakumbuka hizi caption ambazo alikuwa anaziandika mwanadada huyu, tunaweza tukasema hivyo, bibie Sarah. Sarah ambaye kiukweli amekuwa kimya kwa muda mrefu sana baada ya kuonekana kwamba yeye na Harmonize hawako pamoja na vitu kama hivyo, baada ya kuposti vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana yeye na mahusiano yake na Harmonize. Alikuwa na posti moja aliweza kuposti ikimuonyesha akiwa na hiyo gari ambayo inafahamika kama Audi, na akasema kwamba "I miss my Audi", afu akaweka emoji fulani hivi, unajua zile. So watu wakapigia mstari na kuanza kuzungumza kwamba Harmonize ameweza kuhongwa gari na Sarah na vitu kama hivyo, unajua zile. Kwa hiyo Sarah analitaka gari lake alichukue, mambo yakawa mengi sana, kila mmoja akazungumza la kwake kuhusiana na issue nzima ambayo ilikuwa inaendelea. Lakini pia hakuishia hapo. Disemba 21 aliweza kuposti kuhusiana na issue hiyo hiyo ya gari, akaandika kwamba "The bad girl with her car, good afternoon guys." So ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kuwaumiza sana vichwa mashabiki wa Harmonize kutokana na jinsi ambavyo mahusiano yao yalikuwa hayaeleweki, and of course nafahamu kwamba mahusiano yao tayari yashavurugika, jinsi ambavyo wamekuwa wakizungumza wao kutokana na kile ambacho tunakuwa tunakiona pia. Na baada ya haya mambo yote kutokea, watu wakawa wanajiuliza sana ikiwa Harmonize pamoja na Sarah watakuwa kwenye mahusiano au vipi. Sasa bwana, kilichonifanya mimi nikusogezee hii story ni baada ya kuiona tena hii gari anaitumia Harmonize. So nikajiuliza, Sarah amemwachia hili gari Harmonize au kuna kitu gani hapa katikati? Kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba anamisi gari lake na vitu kama hivyo, unajua zile mwanamke na gari lake, Audi yangu na nini na nini. So watu wakawa wanazungumza na kusema kwamba Harmonize alirudisha hilo gari kama alihongwa na vitu kama hivyo. So mambo yakawa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja alikuwa anazungumza la kwake, kila mmoja anasema kile ambacho yeye anakiamini kutokana na jinsi ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So mimi nataka tufahamu tu kuhusiana na hili swala. Hii gari bana anaimiliki nani? Hii gari ni ina umiliki wa Harmonize au ina umiliki wa Sarah? Na kama bado ina umiliki wa Sarah, kwa nini bado Harmonize anaitumia? Hayo ni maswali ambayo tunapaswa kuyafahamu. Lakini pia kama bado Harmonize anaitumia na ni gari ya Sarah, kuna mahusiano gani hapo katikati hapo? Na tunamuona Zulea bana yupo Zuu, mtoto Zuu yupo kwenye gari na vitu kama hivyo, anaenjoy kukaa kwenye Audi ya bibi Sarah. Sasa mimi nataka tu na wewe uniambie kuhusiana na jinsi ambavyo unawaza, jinsi ambavyo unaona, je, ni drama ambazo tunachezewa kwamba Harmonize pamoja na Sarah wameachana au tu tunaona mapicha picha ambayo kiukweli huenda hayana maana yoyote? Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch, and my name is JS and always Bongo Touch is my family.
Yes, ni time ambayo Harmonize anaingia kwenye gari yuko na mtoto wake na nini cha tupiga naye story hata mmoja. Kitu gani ambacho kimemfanya leo awepo hapa, lakini pia hajaweza kufika pia na mama wa mtoto, tujue nini sababu ya kufika hapa lakini bila kuwa na mama. Ni mara nyingi tunamuona yeye akiwa na mwanae lakini bila kuwa na familia. Kupitia Bongo Touch pamoja na Bingo Line TZ tumekusogezea matukio haya tukiwa Mlimani City na Harmonize huyo hapa this time, na tutafahamu hayo. Exclusive ya kwanza kabisa, angalia Harmonize akiwa anamweka vizuri mtoto wake kwenye gari kwa ajili ya kuanza kutoka hapa Mlimani City baada ya kumfanyia shopping bana. Kwa mara ya kwanza kabisa mtoto yuko ndani ya gari, au sio? Tunaweza tukapata exclusive kwa Harmonize hapa, tuambie kitu gani ambacho kimemfanya leo aje Mlimani City, na kama unavyoona kwamba amekuja, lakini amekuja bila mama wa mtoto. Harmonize, chopa swali moja ndugu yangu.
Afanye
Pandeni kwenye gari. Panda kwenye gari. Sawa.